Naam, wiki hii dunia imeadhimisha siku ya demokrasia na Tanzania imeadhimisha siku hii katika kipindi ambacho umefanyika mkutano mkubwa, unaweza kusema mkutano uliowaleta pamoja wanasiasa. Ni mkutano wa vyama vya siasa ambao umepokea na kujadili mapendekezo ya kikosi kazi ambacho kiliundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili kutathmini afya ya siasa Tanzania. Miongoni mwa mapendekezo ambayo yameridhiwa pia na serikali ilikuwa ni pamoja na miswada kadhaa kupelekwa bungeni katika bunge lijalo, kwa maana ya bunge utakuwa ni mkutano wa 13 wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miswada hiyo ni pamoja na mswada wa marekebisho ya sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na pia marekebisho ya sheria ya uchaguzi. Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huo, na miongoni mwa hoja ambazo alizizungumza pia amezirejea alipokuwa Mtwara na katika ziara yake ambayo imeendelea mkoani humo. Labda tusikilize kabla sijakutambulisha wageni nilionao hapa studio.
Pamoja na kwamba Tanzania tunafuata misingi yote ya demokrasia kama ilivyowekwa na watengezaji wa hiyo falsafa ya demokrasia. Tanzania tunafuata misingi yote, lakini pamoja na kufuata misingi yote, tutafanya demokrasia kuendana na mazingira ya kwetu, kuendana na mila na desturi zetu, kuendana na silka zetu na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba leo ni siku ya demokrasia na sisi Tanzania hatuko nyuma kwenye hilo. Lakini niseme kwamba demokrasia ni haki au utawala unaojali haki ya mtu, haki ya kuishi, haki ya kupata mambo muhimu ya maisha yake, kula, nyumba, kuvaa, maji, elimu, hayo yote ni haki ya mtu. Lakini pia haki ya kuingia kwenye siasa, kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mtu Mtanzania. Hata anayezaliwa leo bado ana hiyo haki inamshika. Kwa hiyo niwaombe sana sana Wanamtwara, tusiharibu amani na utulivu. Mwakani hapo tunatarajia kuwa na chaguzi za tawala za mikoa, chaguzi za serikali za mitaa. Najua watu mmeshaanza kujipanga. Kujipanga yenu kwa mwakani na mwaka 25 kusende kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu kwa jina demokrasia. Demokrasia ni jinsi tunavyotekeleza hiyo misingi, lakini kwa mazingira ya kwetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba watu mmeanza kujipanga, lakini amani na utulivu ukatekelezwe. Maugomvi yaliyopo, hakuna haja kuwa na maugomvi. Tayari majimboni huko papatu papatu, maugomvi yameanza. Hakuna haja ya kuwa na maugomvi. Kila aliyefanya kazi yake vizuri, wananchi wamemuona, watamrudisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza maugomvi sasa hivi. Twendeni tufanyeni demokrasia kwa njia nzuri, bila kuvunja tamaduni zetu, bila kukiuka mila na desturi zetu. Mila na desturi zetu Tanzania ni heshima, kuongea kwa heshima, kuheshimiana. Kwa hiyo twendeni tukafanye mambo haya kwa kuheshimiana. Ndugu zangu, demokrasia huhamasisha maendeleo, haififishi maendeleo. Sasa katika baadhi ya maeneo ndani ya mkoa wetu huu,
Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mkoani Mtwara akiweka mkazo katika sentensi yake ya mwisho kwamba demokrasia ni kichocheo cha maendeleo wala si kufifisha maendeleo. Ndio kipindi hiki ambacho pia dunia inaadhimisha siku ya demokrasia. Kibamba, nimekuona ukitikisa kichwa ishara ya kukubali.
Ndio, ninakubaliana.
Labda kwa faida ya watazamaji wetu niwaambie kwamba tunaye Deus Kibamba, huyu ni mjumbe wa Jukwaa la Katiba. Alafu hapa studio pia tunaye Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF, lakini pia mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Lakini nje ya studio tunaye Dennis Konga, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na mambo yakiwa sawa huenda tukaungana na Anna Henga, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapo baadaye. Deus.
Mimi nakubaliana. Mheshimiwa Rais kauli yake hajaitoa tu, Anaitoa kwa sababu katika falsafa za kujadili demokrasia wako watu ambao huwa wanaamini kwamba demokrasia ni ucheleweshaji wa maendeleo. Hey, tulipokuwa chuo kikuu, mwalimu wangu yuko hapa, ukiwa unasoma uchumi au unasoma mambo ya mipango ya maendeleo au unasoma kitu naita development studies, kulikuwa kuna hizo dhana. Wako wanaodhani kwamba demokrasia kwa kuwa huwa inataka wananchi washiriki na usipitishe jambo bila wananchi wenyewe kushiriki, uhakikishe kwamba kuna uwazi katika kutenda mambo, sio mtu mmoja anaamua. Kwa hivyo kuna dhana kwamba watu wengine wanasema hiyo si itachelewesha sana mambo, kwa sababu wengine wanaamini kwamba ukitaka kufanya jambo unafanya. Ukitaka kujenga barabara ya kutoka Victoria mpaka Mwenge, unachukua hela unaanza kujenga. Lakini demokrasia inataka kwamba hiyo pesa uiombe kwa wenye mamlaka ya kuweza kukupatia hiyo fedha. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nafurahi kwamba katika zile nadharia mbili, yeye ni muumini wa nadharia ya kwamba demokrasia ni kichocheo cha maendeleo, sio kwamba ni kikwazo au kicheleweshaji cha maendeleo. Ndio maana uliniona kutoka moyoni kabisa nikiwa natikisha kichwa nikikubaliana na Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru. Katika mazungumzo yake Rais anaweka pia mkazo kwenye swala la haki ya kuchaguliwa, haki ya kuchagua, hasa tunapoelekea katika chaguzi zijazo. Na katika mkutano wa vyama vya siasa swala la haki ya mwanamke kuchaguliwa iliguswa pia. Profesa,
Naam. Hili ni jambo la msingi. Haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila raia, na tunashukuru Rais analiweka hivyo. Haisemi kwamba lazima uwe na chama ndio uwe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa, kwamba hiyo ni haki yako ya msingi bila kujali kama wewe una chama ama hauna chama, kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa hiyo ili kuyatimiza hayo, basi ule uwanja wa kufanya siasa, wa kuweza kuwafahamisha watu na kuwashawishi waweze kukuchagua, uwe mpana, uwe wawazi, uwe unajulikana.
vyama vinaweka mifumo hiyo.
Ndio maana umuhimu wa kwamba haki ile ya kuchaguliwa isitegemee kwamba wewe uko kwenye chama, iwe ni haki ya kila raia, na chama kijiwekee taratibu za kuweza kuweka mfumo ya kupata wagombea watakaokubalika kwa wananchi. Sasa unapoweka ule uhuru wa watu kuweza kuchaguliwa bila kuwa na chama, maana yake pia unavishinikiza vyama viweze kuweka taratibu nzuri za kuweza kuvutia watu ambao wanaweza kuchaguliwa kwa sababu chama kina taratibu nzuri. Kwa hiyo ukiritimba kwamba vyama vya siasa tu ndio viweze kuweka wagombea, vinaweza kuwa kizuizi cha kuweza kuweka taratibu nzuri ndani ya vyama kuhakikisha kwamba ushiriki unakuwa mpana zaidi.
Ngoja niende kwa Dennis Konga. Dennis Konga, bila shaka unasikia kinachoendelea hapa studio, na hoja hii naileta kwako. Kumekuwa na mjadala wa muda sasa, na wiki kadhaa zilizopita tuliligusia pia katika kipindi hiki kwamba nafasi ya mwanamke iangaliwe katika jicho tofauti kidogo tunapokwenda katika swala la uchaguzi, badala ya aina hii ya uwakilishi kwa maana ya viti maalum, la kuwa na namna ambavyo vyama vinaweka utaratibu wa mwanamke kuchaguliwa pia kwa nguvu ya mpiga kura. Karibu. Naona Dennis Konga hayuko tayari, nitarejea kwake baadaye.
Lakini swala hili limezungumzwa sana kwa utaratibu mzuri kama katika upande wa vyama. Ukiweka utaratibu unaoitwa pundamilia, kwamba tukiwa na kura za uwiano, kwamba vyama vinaeleza sera, vinachaguliwa vyama, lakini orodha ya nani atakayekuwa mbunge baada ya kupigiwa kura, kwamba ikiwa wa kwanza anaanza mwanamume, wa pili afate mwanamke, wa tatu mwanamume, wa nne mwanamke. Kwa hiyo mkishapata kura kwamba mpata 20% ya viti vya bunge, Kwa hiyo nyie 20% hiyo mnapewa vitu vya bunge, mtakuwa na wabunge sawa wanawake na wanaume. Kwa hiyo patakuwa na 50% kwa 50 ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni njia nyepesi zaidi.
Lakini ina mjadala zaidi kwamba sasa atakayepigiwa kura sio mtu, ni chama, sio?
Ndio hivyo kwamba zinapigiwa kura sera, hapigiwi kura mtu, lakini pia panakuwa na orodha ya watu au katika vyama hivyo vinavyopigiwa kura vina sio tu chama, lakini pana orodha ya wagombea wahusika.
Deus, linaingia kwenye utamaduni wetu.
Naam, linaingia na profesa anachoeleza hapa kilishapendekezwa na Watanzania wakati wa mchakato wa katiba na wakamkabidhi mzee Warioba, na liliingia katika rasimu ambayo mimi huwa nazunguka nayo hapa.
Naam. Naam.
Liliingia, sema sasa lilihitaji mjadala zaidi, kwa sababu hii pundamilia ambao ni mfumo mmojawapo kwenye utaratibu wa uchaguzi huwa nao una namna nyingi.
Ndio. Ndio.
Pundamilia ni sehemu ya mfumo wa siasa za uchaguzi unaitwa mfumo wa uwiano wa kura. Sasa mifumo ya uwiano wa kura iko ya aina nyingi. Mfumo uliokuwa umependekezwa hapa ulikuwa ni kwamba majimbo yatatengwa, kwanza yatagawanywa upya. Maana watu walikuwa wanauliza, sasa kama mwanamke na mwanaume wanagombea katika jimbo moja, si sasa bunge letu sasa hivi lina wabunge 394, 400 kasoro 6. Sasa watu wakawa wanauliza, si bunge letu litakuwa mara mbili, litakuwa na wabunge 700 sasa au 800? Lakini majibu hapa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilichopendekeza ni kwamba sio kwamba majimbo yatabaki 285 au 86 kama leo. Majimbo yatagawanywa upya, kwa maana ya kwamba sio kwamba yatamegwa zaidi, hapana, yataunganishwa ili upate majimbo. Kwa mapendekezo yaliyoko hapa ni kwamba upate majimbo 75 kwa nchi nzima, 75 tu. Hivi leo tuna majimbo 286. Katika yale majimbo 75, kama Watanzania watawapigia kura, itakuwa ni lazima kuna mbunge nafasi moja wananchi wa jimbo watamchagua mwanamume, nafasi moja wananchi watalazimika kumpigia mwanamke.
Na mwanamke.
Yaani huwezi kusema mimi nimependa niwapigie wanaume watupu. Hautaruhusiwa hiyo.
Utalazimishwa.
Utalazimika kwamba wewe mchague. Kama unataka umchague mwanamke wa chama cha CCM utamchagua.
Sasa
Kama unamchagua mwanamke wa chama cha CUF utaruhusiwa.
Sasa Deus, sina hakika kama hayo unayosema yapo katika, yatakuwa katika miswada itakayopelekwa bungeni. Sidhani kama litakuwepo. Haitakuwepo.
Sasa hilo kwa kweli miswada inayopelekwa bungeni si kuhusu mambo ya undani kiasi hiki.
Naam.
Miswada inayopelekwa bungeni ni miswada ya mambo muhimu machache ambayo yanahitajika yabadilike ili uchaguzi uweze kuwa uchaguzi.
Sawa. Haya. Ngoja tuende kwa Dennis Konga. Dennis Konga, kuna hoja ambayo tulitaka uichangie lakini naona imeguswaguswa, lakini hebu tuende katika hoja ambazo ziliibuka katika mkutano wa vyama vya siasa kwamba mapendekezo ya kikosi kazi ni kama yameridhiwa hivi baadhi yake, na ikiwa ni pamoja na miswada kupelekwa bungeni katika bunge la 12 mkutano wa 13, hii itakuwa Oktoba. Na miongoni mwa miswada hiyo ni pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge, kukiwa na mapendekezo kwamba sheria yake iunganishwe na ule uchaguzi wa madiwani kama sikosei. Tafsiri yake ni nini? Unaiona katiba ikiguswa pia kwenye mabadiliko haya? Manake kila ukigusa unagusa kuna jambo fulani liko ndani ya katiba.
Naam, katiba itaguswa kwa namna moja au mbili. Moja ni kwa sababu unapobadilisha sheria, maanake kuna baadhi ya vitu kule vitaanza kuguswa na vitaguswa kwa namna ambayo italazimisha watu waweze kuelewa zaidi ule msingi wa hayo mabadiliko ambayo tunakuwa tunayo kwenye sheria. Kama alivyozungumza hapo kaka Kibamba, ni kwamba ni vitu ambavyo vinakuwa haviletwi vyote, vinaletwa vichache ambavyo vitakuwa vitatuonesha kwamba tunataka kuelekea wapi. Labda la muhimu ni hili, bado nakuwa nasisitiza kwenye ile political will, Ile nia ya dhati ya kisiasa ya kwamba tunapeleka sheria hizi kuleta mabadiliko haya kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunataka tuongeze ushiriki wa wananchi au ni kwa sababu tunataka tulinde zile nafasi za kwetu? Sasa hapo ndio kunakuwa kuna masuala mengi mengi ambayo yanagusia sasa na demokrasia, kwa sababu demokrasia haitakiwi ije kama hisani. Demokrasia na wanadamu
Naona kidogo mawasiliano kwa Dennis yanaleta shida, lakini Deus, umeielewa hoja yake.
Naam, nimeielewa
Tarudi kwake mambo yatakapokuwa sawa, lakini hebu tuendelee.
hoja yake na nadhani nakubaliana naye kwamba kinachokwenda, unajua haya mabadiliko madogo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 yasingekuwa na uhitaji kama hivi leo tunavyozungumza mchakato wa kuzaa katiba mpya ungekuwa umekamilika, kwa sababu Watanzania walishapendekeza mfumo wa uchaguzi wangependa uweje, na lengo ni kuondoa kasoro ambazo zimewahi kujitokeza miaka ya nyuma zinazohusiana na demokrasia, hasa demokrasia ya uchaguzi. Kwa hivyo mabadiliko yanayokwenda kwa maelezo ambayo serikali imetoa kwenye mkutano huu uliokuwa unaueleza, mabadiliko yanayokwenda kwa kweli, ingawa hawakutoa undani zaidi, miswada itakuja baada ya kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni. Na kulikuwa na maombi pale kwamba kwa nini miswada isiletwe tu kwenye mkutano huu, lakini wanaofahamu utaratibu wa utungaji sheria, mswada unakuwa siri iliyo mikononi mwa serikali, ni siri ya baraza la mawaziri mpaka pale unapokuwa umesomwa kwa mara ya kwanza katika bunge. Ukisomwa mara ya kwanza ndio unakuwa wazi. Kwa hivyo undani wake haujatolewa, lakini kwa sisi wengine tunajua kabisa kwamba haitakosekana. Mimi na profesa hapa tunaweza kubashiri kwamba yanayoweza yasikosekane ni yale ambayo yamepigiwa upatu sana. Kwa mfano ulieleza hapa kwamba hata tume ya uchaguzi inakwenda sio kupata marekebisho ya sheria, inakwenda kutungiwa sheria mpya. Tume ya uchaguzi haikuwa na sheria.
No.
Sheria iliyokuwa inahusu, inaeleza majukumu ya tume ya uchaguzi na kuiunda tume, ilikuwa ukishaiunda kwenye katiba, ilikuwa ukishuka unakuja kwenye sheria ya taifa ya uchaguzi. Sasa sheria ya taifa ya uchaguzi ambayo zamani, ni wakumbushe, ndio ile sheria ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 85, lakini ile ilikufa kwa kuuliwa mwaka 2010 na sheria ya taifa ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Sasa hiyo inakwenda kurekebishwa kwa maelezo tuliyopewa na serikali, na haya ni mapendekezo ya kikosi kazi.
No.
Kikosi kazi kilipendekeza hivyo kwamba sheria hizi za uchaguzi zimekaa ndivyo sivyo, na sheria nyingine inakwenda kurekebishwa na sheria ya vyama vya siasa. Sheria nyingine inakwenda kurekebishwa, tuliyopewa maelezo, ilikuwa ni sheria ambayo sasa inakwenda kuundwa upya, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Tume yetu ilikuwa haitwi tume huru. Sasa nimesikia lugha inakuja kwamba itaanzishwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuondoa malalamiko kwamba tume yetu hii imekuwa sio huru. Sasa je, hiyo tume huru, sheria, mswada huo unasema itakuwaje kuwaje ili tuione ni huru? Hayo tunasubiri kidogo mpaka miswada ile itakapokuwa imetoka.
Naambiwa Konga amerejea na kuna jambo alikuwa anajaribu kulifafanua. Konga, karibu tena.
Nilikuwa nasisitiza kwamba pamoja na nia njema ambayo inaonekana inatoka kwa serikali ya kuongeza ushiriki kwa kutaka kubadilisha sheria, kwa kutaka kutengeneza tume huru ya uchaguzi, kwa maana ya kusema kwamba tume iliyoko ilikuwa haionyeshi kama kuna uhuru, na tumekuwa tukiwa na shaka, na watu wengi wamekuwa na shaka kwa sababu watu wengi wanateuliwa na Mheshimiwa Rais, ambaye rais huyu pamoja na chama chake kinashiriki kwenye uchaguzi. Tunabakia kwenye zile nia tu za hawa watu. Lakini kuna msemo unaosema amlipaye mpiga zumari ndiye anayechagua wimbo. Sasa tunapata shaka ikiwa huyu ndio ameteua wachezaji wa mpira, ameteua marefarii, alafu naye anashiriki kwenye huo, hivi huyu mteuliwa anaweza akafikiri au akakubaliana na maamuzi ya watu? Na tumeweza kujifunza kwenye chaguzi ambazo zimepita, uchaguzi wa mwaka
Naona bado kuna shida kidogo kwa Konga.
wa serikali za nani anaweza akafanya hivyo?
Naam, ngoja tuweke mambo sawa. Profesa,
Naam.
Tume Huru ya Uchaguzi, mswada wake hatuwezi kujua undani wake mpaka utakaposoma bungeni kwa mara ya kwanza, na utakaposoma bungeni kwa mara ya kwanza ndipo utakaporuhusu mijadala, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshajua.
Naam. Naam.
Lakini kama alivyosema Dennis hapa ni kwamba unaweza ukafanya kitu kinaitwa prediction, maoteo.
Naam.
Unaona sura gani kwenye sheria hiyo mpya
Sasa ikiwa sheria itafuata mapendekezo ya kikosi kazi, kama Kibamba alivyozungumza kwenye rasimu ya Jaji Warioba, kulikuwa na utaratibu wa kupata tume huru ya uchaguzi na walipendekeza pawepo na kamati ya uteuzi. Sasa hii ilikuwa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo ilikuwa tume ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati tukiwa na mfumo wa serikali tatu kwa rasimu ya Jaji Warioba. Lakini kikosi kazi kimependekeza katika mfumo huu tuliopo kwamba tume ya uteuzi, kamati ya uteuzi iweje, kwamba kamati ya uteuzi iwe na mwenyekiti ambaye atakuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano.
ambayo anateuliwa na rais?
Anateuliwa na rais, ndio atakuwa katika kamati ya uteuzi. Patakuwa na jaji mkuu wa Zanzibar, patakuwa na wajumbe wengine, wajumbe wa haki za binadamu, pia chama cha wanasheria
Maanake hiyo kamati inaundwa kisheria na mwenyekiti wake sheria inamtaja tayari, kwa hiyo tunamjua.
inaundwa kisheria, inamtaja kwa anajulikana. Halafu atakuwa na wajumbe, hata chama cha wanasheria kitapendekeza mjumbe mmoja, chama cha sheria Tanzania Tanganyika na chama cha wanasheria Zanzibar. Kwa hiyo hiyo tume sasa, watu wanapotaka kuwa wajumbe wa tume huru ya uchaguzi wanaomba kwamba sisi hawa wana sifa, sifa zinajulikana, wana sifa, wanaomba kwenye hiyo tume ya uteuzi.
Watatuma maombi kwake,
Inawasaili, inapata majina, itategemea sheria yenyewe itakavyosema. Yale majina yanapelekwa kwa rais, rais anachagua kutokana na yale majina aliyopelekewa. Majina yatakuwa zaidi ya wale idadi ya watu ambao wanaingia kwenye tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hilo tunategemea ikiwa kama serikali kama ilivyotueleza inafuata mapendekezo yaliyomo ndani ya kikosi kazi. Lakini haitoshi, vile vile katika sheria ya uchaguzi, maana tulikuwa tunahitaji hii tume ya uchaguzi iweze kuwa na watendaji wake alau wale muhimu, kwamba panakuwa na mtendaji alau mpaka ngazi ya wilaya au ngazi ya jimbo ambaye atakuwa anasimamia masuala ya uchaguzi, sio mtendaji anayefanya kazi chini ya mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, sio mkurugenzi wa halmashauri.
yani sio mkurugenzi wa halmashauri,
Kwa hiyo tuwe na utaratibu huo. Kwa hiyo hawa wanawajibika moja kwa moja kwenye tume huru ya uchaguzi, hawawajibiki kwa mkuu wa wilaya au kwa serikali ya wilaya au ya mkoa, lakini wanawajibika kwenye tume huru ya uchaguzi. Sasa ikiwa hayo yatafanyika, yatatupa imani kwamba tunapiga hatua. Sasa hilo kufanyika kwa sababu kwenye katiba ya hivi sasa imeeleza kwamba rais atateua wajumbe wa tume huru, wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo huwezi ukayafanya haya marekebisho ukabakia na utaratibu uliomo ndani ya katiba ya sasa.
Kwa lazima katiba iguswe.
Lazima katiba iguswe. Ukifanya hivyo bila kuigusa katiba, mtu anaweza akaja akasema
Sasa sina shida na kuguswa kwa katiba, sina shida na mabadiliko.
naam, ya
Shida yangu ni hicho ulichokieleza ambacho sasa nakipeleka kwa Kibamba. Anachokieleza profesa ninakiona ni kile kile tulichonacho katika katiba hii, ila kimetengenezewa bureaucracy, yani hatua fulani kukifikia, na mwisho wa siku rais ndiye atakayeteua baada ya mchakato huu.
Hapana. Hapana, kwa mapendekezo haya ambayo profesa ameyaelezea, na mimi ningependa niwapongeze hawa wanasiasa ambao wamekuwa ni chachu ya kusema tume tulionayo haiwezi kuaminika.
ndio.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona sio kwamba tume ni mbaya, lakini
Haiwezi kuaminika au hatuwezi kuiamini.
haiwezi kuaminika. Ndio tumesema kitu kimoja kwamba tume hii inalalamikiwa. Sasa kama inalalamikiwa na Mheshimiwa Rais, Amekiri kwamba amewahi kusikia mara nyingi kwamba wachezaji wa mpira huu unaitwa siasa wakisema hatuwezi kuiamini tume hii kwa jinsi ambavyo inaundwa. Sasa alichokisema kama kitatokea, maana hapo ndio lazima tuseme kama kitatokea, na kikawa kimebeba mlengo wa hayo mabadiliko kwa jinsi ambavyo kikosi kazi kimependekeza, kwa jinsi ambavyo tume ya mabadiliko ya katiba ya Warioba ambako ndio kikosi kazi ni kama kimenyofoa kule.
Naam, ndio.
Ikitokea hivyo, hatutakuwa eti tumefanya yale yale tu kama mfumo ulivyo sasa. Hapana, tutakuwa tumeleta mabadiliko si makubwa sana, lakini tutakuwa tumeleta mabadiliko ambayo yanaweza kuifanya tume ikaongeza kiwango chake cha uhuru. Na nilitaka niongeze kidogo kwamba ukiacha hiyo kwamba nani anateua
Ikaongeza kiwango chake cha uhuru.
cha uhuru, lakini ukiacha kwamba nani anayeteua tume, nani anateua makamishna, nani anateua wafanyakazi wa tume wanapatikanaje, liko jambo jingine ambalo huwa ni muhimu kwa sisi tuliotazama uchaguzi kwenye nchi mbalimbali. Uhuru wa tume pia huwa unatokana na jambo jingine ambalo natumaini na lenyewe litaweza kukumbukwa kwenye huo mswada. Kwa kusema ukweli, ndugu mtangazaji, mimi sasa hivi katika vitu ambavyo nasubiri sana ni hiyo miswada. Nadhani hata profesa, hata mpigania demokrasia katika nchi hii anasubiri sana hiyo miswada.
Okay, maana tunategemea mswada wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi
Huo utakuwa ni mpya kwa maelezo ambayo yametolewa na serikali
mpya kabisa, alafu marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na marekebisho ya sheria ya uchaguzi.
ya vyama vya siasa, alafu marekebisho ya sheria ya taifa ya uchaguzi. Sasa hizo zitakapokuja, tunataka tuone. Mimi kwa mfano nina maeneo kama 6 ambayo ningependa niipime hiyo tume ya uchaguzi itakuwa huru kweli. Kwa mfano, katika nchi ambazo tume zinasemekana kuwa ni huru, tume ya uchaguzi imetenganishwa kichwa, mwili na kipande kilichobaki cha mwili, kama tume ingekuwa mwili. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba tume za uchaguzi zilizo huru huwa zina ngazi mbalimbali. Unaiona ile zina ngazi mbalimbali.
Ndio zenye hivyo vipande hivyo.
Inaitwa tume ya uchaguzi, tume huru ya taifa ya uchaguzi. Lakini humo humo ndani unakuta kuna watendaji wanaofanya kazi ya kuandikisha wapiga kura na kufanya hizo kazi za kila siku. Halafu unakuta kuna management iko katika ngazi ya taifa, inaongozwa na mkurugenzi, anaitwa mkurugenzi wa uchaguzi, ambaye huwa ndio ambaye tunaye.
Ambayo tunaye hapa pia.
Naam.
Lakini huyu mkurugenzi ndio anawajibisha watendaji.
Sawa.
Sasa hiyo ya management na watendaji huwa ni ngazi moja. Ngazi nyingine muhimu huwa ni ngazi ya bodi ya tume ambayo ndio inaitwa kamisheni. Hivi mnavyoiita Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mnamaanisha kuna makamishna. Sasa hapa Tanzania kamisheni ya tume haijatenganishwa na management ya tume, kiasi kwamba mtu anaweza asinielewe kwa ufupi tu, kiasi kwamba leo Profesa Lipumba kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa chama cha CUF akiwa na malalamiko kuhusu tume, pengine anamlalamikia mwandikishaji msaidizi wa wapiga kura ambaye yuko Mtwara.
Na tume
Naam.
Lakini akishamlalamikia, akiwa na malalamiko juu ya mwandikishaji msaidizi wa wapiga kura, tayari kashamlalamikia, anapingana pia na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hivyo hili huwa ni kasoro. Tume yetu ya uchaguzi ya Tanzania ina kasoro, imeunganika ni kama kachumbari au makande. Hujui sasa nani anamuwajibisha nani. Kwa kusema ukweli, tume zili katika nchi ambazo zimekaa vizuri, kamisheni inakuwa haitendi shughuli za operation za kila siku, iko kama rufaa.
iko kama rufaa fulani
Kwa hivyo tume kamisheni ikisikia CUF inalalamikia waandikishaji wasaidizi wa wapiga kura, tume inanyamaza, inasubiri jambo hili lishughulikiwe na management, likishindikana lipelekwe kama rufaa kwa kamisheni.
inashuka kwenye kamisheni tofauti.
Hapa kwetu ni kwamba ni tofauti. Kwa hivyo ningependa kuona, je, tume itanyumbulishwa? Sheria hii mabadiliko yatainyumbulisha tume? Hasara ya kuiweka tume ilivyo hivi sasa ni kwamba anayeilalamikia tume, hata kama analalamikia ngazi ya chini kabisa, Kashagombana mpaka na ngazi ya mwisho ya tume ya uchaguzi. Kwa hivyo ndani ya tume yenyewe huwezi kusema kuna rufaa.
Yani kwa maana ukilalamika hapa ni sawa na kumwambia bwana wewe kule juu umekosea huku.
Umemwambia mpaka mwenyekiti wa tume kashakosea, umemwambia mkurugenzi kashakosea. Kwa sababu hiyo itahitajika mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, kwa maono yangu, asiwe anashiriki shughuli za utendaji za kila siku, ili kujiruhusu yeye. Ni kama bodi hizi za mashirika ya kawaida.
Kusimamia.
Bodi ikiwa inaenda inakaa pale ofisini inaendesha semina, itashindwa siku pesa zikipotea, mtakuwa na nyinyi bodi mmeshiriki.
Naam.
Kwa hivyo ningependa hilo liweze kujitokeza kwenye sheria ili kuleta uhuru wa tume.
Sawa. Sawa Deus. Kwa maelezo hayo unanikumbusha kauli ya Profesa Lipumba kwamba hayo yakitokea, mabadiliko hayo yakionekana kama ulivyosema mwenyewe Profesa, ndio maana ulisema kwamba 2025 Rais Samia hana mpinzani.
Ndio.
Hapana, sikusema kwamba Rais Samia hana mpinzani. Nilichosema ni kwamba ukifanya mabadiliko haya utajijengea umaarufu kwamba mimi nimesimamia mageuzi ya kuleta demokrasia ya kweli.
Na heshima.
Kazi hii ni endelevu, bado hatujakamilisha kupata katiba yenye misingi ya demokrasia.
Ni aina nyingine ya kumwambia kwamba ile tuzo ya Mo Ibrahim inakuja.
Kwa hiyo nikiyafanya haya na kwenda hatua kwa hatua, kwa hiyo hata kampeni yako ya uchaguzi uchaguliwe tena itakuwa rahisi.
Ndio.
Kwa sababu una mambo ambayo umeyasimamia, Watanzania wanayapenda. Patakuwepo na watu wengine.
Maanake siku hiyo sasa profesa yakiwa hayo, maanake utamsaidia kupiga kampeni, si ndio bwana?
Hapana, mimi nitamsaidia kumshinikiza ayakamilishe hayo, na unamshinikiza kwa kusema kwamba sisi ndio tutayakamilisha haya vizuri. Lakini yeye anasema mimi nimeshaanza, hawa hawajaanza, wanawapa tu maneno. Mimi tayari nimeshaanza kuyatekeleza kwa vitendo, na vitendo vyangu ni hivi vinaonekana. Nimeleta mabadiliko makubwa. Ulivyokuwa uchaguzi wa 2020 sivyo utakavyokuwa uchaguzi wa 2025. Nipigieni kura nikamilishe ngwe hii ya kuleta demokrasia ya kweli.
Ameshampa na maneno.
Ni mwanasiasa anaweza kutabiri kwamba nani anaweza kuwa na ni kipi cha kumvusha.
Naam.
Na mimi nadhani nakubaliana kabisa na profesa, nadhani kwamba endapo atakuwa ametekeleza haya ambayo yanapendekezwa, na ningependa wasaidizi wake pia wacheze hii ndoto yake, waende na ndoto yake, kwa sababu itamsaidia kuweza kueleza jinsi ambavyo alipokea kijiti kwa jinsi taifa letu lilivyopatwa na balaa, lakini hata pamoja na kwamba amepokea kijiti kutokana na balaa ambayo imetupata, lakini ameweza kusogeza nchi yetu tukawa ni Watanzania tunaoongea vizuri, lakini pia ameleta maridhiano.
Naam.
Ameanza juhudi, mikutano ya kisiasa ilikuwa haikutani nchi hii.
Naam.
Kwa hivyo moja kati ya ajenda ambazo tunaweza kuwa na uhakika atazileta kwenye majukwaa atakapoanza kampeni ni kwamba jamani, hata mikutano ilikuwa haifanyiki.
Ndiyo. Naam.
Mimi nilipokuja nikasema hatuwezi kuendelea hivi.
Na.
Lakini lingine pia ni kwamba naweza kusema jamani, nani atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kukamilisha mchakato wa katiba ambao ulikuwa umesimama kwa miaka 10, lakini mimi nimeuanzisha, umeshaanza, na labda tutakuwa tumefika hatua nzuri mpaka hapo atakapokuwa anaenda kuomba kura.
Naam.
Atasema hivi, mnamuona mwingine atakayemalizia hata hiyo katiba mpya zaidi yangu. Kwa hivyo naweza kusema inaweza kumweka kwenye nafasi nzuri sana. Tunachosema hapa ni kwamba, hasa mimi ninachosema ni kwamba asipofanya haya ndio ugumu wa yeye kuvuka utakavyokuwa.
Naam.
Na nadhani asipofanya haya, wapya hawa akina Profesa Lipumba ndio watakuwa na hoja kwamba jamani, mambo hayaendi, ndio wanaweza kuwa na karata
Naam. Naam. Naam.
Sawa,
zaidi
Naam.
nakushukuru.
kuliko yeye.
Naam.
Nakushukuru. Wakati fulani inatafsirika kwamba chapuo la katiba mpya linapigwa zaidi na wanasiasa kwa interest za uchaguzi zaidi, wakati katiba ni wananchi kimsingi. Yako mengi ambayo wananchi wanataka yaone ndani ya katiba kuliko uchaguzi wenyewe, Profesa.
Barabara. Na sisi katika mkutano wa Desemba 15, 17, 2021, katika maazimio yaliyokuwa yanazungumzwa ni kwamba mchakato wa katiba uweze kukamilika, tupate katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Kwa hiyo hilo tulilizungumza kwamba muhimu sana Swala zima la katiba liweze kukamilika. Sasa lakini nchi lazima iendelee kuongozwa, serikali lazima ipatikane. Sasa tunapataje serikali hii 2023? Na Kibamba huwa anaeleza sana hili kwamba kuchanganya haya mambo mawili, kukamilisha mchakato wa katiba na mambo ya uchaguzi, haviwezi kwenda pamoja.
Haviwezi kwenda pamoja.
Kwa hiyo kwa muda huu uliopo na katiba lazima pawe na mwafaka wa kitaifa, na kuna mambo magumu kidogo ambayo yanahitaji, na hasa swala la muungano linahitaji litazamwe na tunaliendeaje na tupate mwafaka. Sio swala jepesi. Kwa hiyo hatuwezi kukamilisha swala hili.
Sawa.
Lakini sasa chanzo kikubwa cha machafuko katika nchi nyingi huwa ni maswala ya uchaguzi yanapokuwa hayakwenda vizuri. Kwa hiyo swala la kuweza kuhakikisha kwamba tuna uchaguzi wa amani, tuna uchaguzi ulio huru na wa haki, na watu wanajua kwamba huu kwa kweli ni uchaguzi ulio huru na wa haki. Wa 2020, hebu utazame Kilimanjaro ambapo toka tumeanza mfumo wa vyama vingi, kuna majimbo ambayo huwa wanashinda vyama vya upinzani. 2020 Kilimanjaro yote, mkoa wote wa Kilimanjaro, majimbo yote wamekuwa wana CCM kindakindaki.
Sasa unataka kuniambia hakuna mabadiliko hayawezi kutokea? Watu hawabadili maamuzi, Profesa?
Hawezi ukatoka kwenye wabunge 68
Au ilikuwa ghafla sana kwenda zero?
kwenda wabunge 8 nchi nzima.
Sasa Profesa, nakushukuru. Nimkumbushe tu mtazamaji, hii ni Mizani ya Wiki na hoja inayotuleta pamoja ni swala zima la masuala ya demokrasia. Kumbuka dunia imeadhimisha siku ya demokrasia, lakini imeadhimisha katika kipindi ambacho Tanzania imeendeleza mjadala kuhusiana na afya ya siasa hapa nchini, ulipofanyika mkutano wa vyama vya siasa na ukapokea na kujadili mapendekezo ya kikosi kazi kilichoundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya mapendekezo yanaonekana kuridhiwa na serikali ikiwa ni pamoja na kupelekwa miswada kadhaa bungeni, mswada mpya kabisa huu wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi vile vile. Sasa tulikuwa tuna Dennis Konga ambaye kidogo mawasiliano yameendelea kusumbua. Atakapokuwa sawa tutajaribu kumkaribisha kwenye board achukue hoja ambazo tunaendelea nazo. Lakini Deus, niruhusu nionyeshe mashaka yangu.
Naam.
Ikiwa haya ya Tume Huru ya Uchaguzi umeeleza vizuri kabisa yakikamilika kwa kuigusa kidogo katiba, maanake lazima tuiguse, na wewe si muumini wa kuigusagusa katiba, wewe unataka ibadilishwe kabisa, sio?
Ndio.
Sina hakika sana, lakini uliwahi kunidokeza kitu kama hicho. Ila hilo la Tume Huru ya Uchaguzi likitulia, tafsiri ninayoipata au mashaka ninayopata ni kwamba wanasiasa watanyamaza, kwamba la kwao limekwisha,
Ungeweza kusema hivyo. Sijui unafikiri watanyamaza kuhusu nini?
kwa sababu Tume Huru ya Uchaguzi walioitaka imekuja ili mambo yao ya uchaguzi yaende vile wanavyotaka. Wamepata nafasi zao katika uchaguzi, wamemaliza.
Nadhani kwamba hii haitakuwa mwisho. Kwa maoni yangu mimi, wanasiasa hawa ambao sasa nimeshawaona Tanzania wako mchanganyiko. Wako wanasiasa ambao wanafikiria mambo ya leo na kesho, maana yake mwisho wa uchaguzi. Lakini wako wanasiasa wanaoona mbali zaidi, wanaosema hivi tunaweza katika uhai wetu wa utumishi katika siasa tunaweza tukajenga mfumo wa kisiasa wenye mashindano yasiyo ya fujo, yasiyo na mikiki mikiki inayoweza kuwakatisha hata tamaa watu kugombea katika siasa. Tukajenga mfumo ambao ni mzuri wa siasa, wa haki, ambao utakuwa unatokana na matakwa ya Watanzania. Na wanasiasa hao sasa sidhani kama watanyamaza kutokana tu na marekebisho haya madogo. Tumekuambia mwanzoni, mimi na Profesa Lipumba tumekuambia kwamba haya yanafanyika kama dharura, kwamba tungekuwa tulianza mchakato wa katiba mara tu tulipomaliza uchaguzi wa 2015, hivi leo labda tungekuwa na katiba mpya.
Naam.
Tungekuwa tunaishi sasa, tusingekuwa tumenyamaza hata hivyo, ila tungekuwa tunazungumzia labda sheria zilizotungwa kuisaidia katiba mpya itekelezeke, tungekuwa tunasema kuna moja haijagusa vizuri baadhi ya mambo. Lakini hivi leo kwamba tulikaa miaka mingi 9 mpaka hivi leo hatujakamilisha mchakato wa katiba mpya uliosimama mwaka 2014. Hiyo pekee ndio inafanya sasa, na muda uliobaki ni mdogo, tumebaki na chini ya mwaka mmoja ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa umeenda mbali sana, utakuwa ni mwezi wa 9 wa 10 mwakani 2024. Kwa hiyo ni mwaka mmoja tu, kwamba mwaka mmoja huo tumeshindwa miaka 9, mwaka mmoja tutakamilisha kila hatua ya mchakato wa katiba na pia tukaanza kutekeleza hiyo katiba mpya. Hilo sio kwamba ninabashiri, hilo naweza kukuambia kwa uhakika, kwa uzoefu ni kwamba haliwezekani. Kwa hivyo ukisema kwamba je, haya yakitokea, marekebisho haya yakatokea, je, watu wote watanyamaza wakiwa wamefurahi? Naweza kusema hapana, lakini jambo litakalotokea ni kwamba kama marekebisho haya yatafanyika, na nayaombea na muomba Mungu sana yafanyike, wanasiasa hawa wanaogombea, maana mimi sigombee, wanasiasa hawa wanaogombea, hiyo nayo najua inakutia hamu kuniuliza kwa nini, lakini jibu lake ni fupi tu.
Tutajua.
Wanasiasa wanaogombea watakuwa wamegombea, wameshindana, sisi tunawatazama. Mimi najijua nafasi yangu, uchaguzi ujao nitakuwa mtazamaji, nitatoa elimu, ikiisha elimu nitakuwa mtazamaji. Tutawatazama na tutawaona wakiwa wataokota, watapata nafasi hapa na pale, watagawana viti bungeni, kwenye madiwani. Kwa hivyo mimi ninachojua tu ni kwamba labda bunge lijalo, labda mabaraza ya madiwani yajayo, kwa marekebisho haya yatakuwa yana viongozi ambao wamechanganyikana kwenye itikadi za kisiasa. Kwa sababu hiyo naweza kusema hata ule kwamba sauti ya chama kimoja ndiyo inatawala kila jambo tunapokwenda kwenye miswada ya sheria huko bungeni, na hata tutakapokuwa tunakamilisha mchakato wa katiba, kipande kitakachokuwa kimebaki, nina imani tutawaona sasa wabunge wa CUF, wabunge wa ACT, wabunge wa CCM, wabunge wa vyama vingi vingi. Na hiyo ndio demokrasia. Leo umetuita tujadili demokrasia. Demokrasia ni pale unapokuwa na uongozi wa nchi ambao unawakilisha maoni mbalimbali ya itikadi za wananchi wa nchi hiyo.
Sawa. Sawa. Na, ni vile tu utaki kusema umekubaliana na yale mashaka yangu, lakini ni kama vile umekubaliana nayo. Ngoja nihamishie hoja hii kwa Profesa Lipumba kwamba
Naam. Naam.
hata kama Deus Kibamba anasema hakutakuwa mwisho, lakini idadi ya wapiga kelele kuhusu jambo hili itapungua sana.
Hapana, kwa sababu madai ya katiba mpya ni madai ambayo vyama vya siasa vimeshiriki tokea awali.
Lakini ukiwasikiliza
Sisi maandamano ya 2001 ambayo mimi nilikamatwa, nilivunjwa mkono, nilipigwa, nikawekwa ndani.
nilikuona, pole. Unaendeleaje lakini?
Ilikuwa tunadai katiba mpya, katiba yenye misingi ya demokrasia. Madai yetu kwa Tume Huru ya Uchaguzi, katiba mpya yenye misingi ya demokrasia, utawala bora na uchaguzi wa Zanzibar urejewe. Na katika hata taarifa hii, ripoti ya kikosi kazi, kuna hoja nzima ya kuhusu katiba mpya, na kwamba hii katiba mpya iwe, mchakato wa kupata katiba mpya uweze kukamilika. Na tulifarijika rais aliposema kwamba tarehe 3 Januari kwamba ataunda kamati ambayo inaweza kulipitia jambo hili, na tumekubaliana na jambo alikuwa akinikumbusha sana Kibamba kwamba hata kwenye hotuba yake rais alianza kutushawishi na kutupa changamoto kwamba basi nyie hata mje na majina ya watu watakaoingia kwenye kamati hii ya kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya.
Ilikuwa ni hoja ambayo nilitaka nisikie maoni yenu, bora umeileta.
Kwa hiyo ni jambo la msingi kabisa kwenye vyama vyetu. Ni jambo ambalo tumekuwa tunalidai kwa muda mrefu. Na vyama vinakusanya maoni ya wananchi. Kuna magrupu mbalimbali.
Unayakusanya yale na kuyaratibu na kuweza kuyaweka kama hoja za kwamba ikiwa tutaingia katika serikali tunaweza kutekeleza mambo haya. Kwa hiyo shughuli za kupiga kura na kupigiwa kura ni shughuli za umma, ni shughuli za wananchi wote, na katiba inakupa mwelekeo. Lakini jambo lingine ambalo limezungumzwa kwenye kikao na ambalo kwenye taarifa ya serikali ilikuwa bado halijafanyiwa kazi vya kutosha ni kuhusu polisi. Tume ya haki jinai imetoa mapendekezo, na vile vile katika mkutano huu walizungumza swala la kurekebisha jeshi la polisi na sheria za polisi, polisi waweze kuwa ni watenda haki, sio wapiga virungu tu, wawe ni watenda haki katika hali ya kwamba sisi tunaoshiriki katika siasa, lisiwe kwamba jeshi la polisi kwenye shughuli za siasa kazi yake ni kuwalinda CCM. Liwe ni kuhakikisha kwamba uwanja wa siasa unakuwa sawa, watu wanafuata sheria na jeshi linatenda haki. Hili nayo ilikuwa ni hoja ambayo imetolewa kwenye mkutano ule kuhusu swala la demokrasia.
Nakushukuru. Kibamba, nisikie maoni yako. Rais alisikika akisema angetamani hata kupata majina ambayo yangekuwa sehemu ya kamati ya mchakato, sio?
Ndio.
Ulimwelewa?
Nilimwelewa. Nilimwelewa vizuri na nilikuwepo wakati Mheshimiwa Rais anazungumza hilo. Rais alizungumza mambo mawili ambayo ningependa tuende nayo kwa pamoja. La kwanza, aliwaambia wanasiasa kwamba anavyowasikiliza wanasiasa anaona kama wanapojadili katiba wanafikiri kwamba katiba ni mali ya wanasiasa. Na nadhani alishangiliwa sana pale kwa kusema kwamba katiba si mali ya wanasiasa.
Sawa.
Katiba ni mali ya Watanzania. Kwa hivyo si kweli kwamba wanasiasa si wadau wa mchakato wa katiba, lakini sio wao peke yao. Lakini la pili akasema yeye anavyotamani hata mkutano ule, jinsi ambavyo ana hamu kwamba mchakato wa katiba uweze kupiga hatua, alisema angetamani hata mkutano ule ukaja na majina ambayo yataunda sehemu ya kamati anayotaka, anayonuia kuiunda. Kamati ambayo kwa tafsiri yangu ni kamati itakayoratibu kipande kilichobaki cha kukamilisha mchakato wa katiba. Sasa akasema, akawaagiza kwamba labda majina yenu ya wanasiasa ambayo yakija nitachanganya na majina ya wananchi, wataalamu wengine waliotoka nje, mkiyatayarisha hapa itakuwa jambo jema. Na nadhani hawajalipuuzia hilo, wamelichukua. Mkutano kama ule mkubwa vile wasingeweza kuanza kupendekeza majina, lakini wana utaratibu wao, wana baraza la vyama, wana msajili anawaratibu, wana mwenyekiti wa baraza la vyama, lakini pia wana TCD. Nadhani vyama vya siasa kwa utaratibu wao watalitekeleza hilo. Sasa ukiniuliza kwamba kamati hiyo rais ana ndoto gani? Rais nadhani amewasikiliza Watanzania kuhusu mchakato wa katiba, akaona kwamba kwanza Watanzania wanataka katiba mpya. Madai ya katiba mpya hayajawahi kusimama. Uchaguzi zimekuja zimepita, lakini bado uchaguzi ukiwepo, ukiwa umepita, watu wanazungumzia katiba mpya.
Katiba.
Kwa hivyo nadhani yeye ameshaongea sasa vya kutosha kwamba ana nia ya kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Na hiyo kamati inatokana na kwamba sasa hivi hakuna chombo kinachoratibu mchakato wa katiba. Hatuna. Tume ya Warioba ilimaliza kazi yake, Bunge Maalum lilimaliza kazi yake. Wizara ya Katiba na Sheria, wizara haiwezi kuratibu mchakato wa kila siku.
Kwa unamaanisha ndio hiyo kamati hiyo.
Kwa hivyo hiyo kamati atakayoiunda, kwa maoni yangu, nadhani kwamba anataka iende sasa ikachukue nyaraka zilizopo. Katiba inayopendekezwa hii hapa, hii ndio zao la mwisho lililotokana na Bunge Maalum la Katiba. Sasa hii ina shida kidogo, sio kwa maudhui yake. Maudhui yana shida, lakini shida kubwa zaidi ilipatikana bila muafaka wa kutosha. Baadhi ya watu walikuwa wametoka, sio kwa kuomba udhuru waende hospitali wakati hii inapitishwa, walitoka kwa kutoa tamko kwamba jinsi mambo yanavyokwenda hawawezi kuendelea kubaki mle.
Bunge. Walizira. Haturidhiki.
Sasa ni bahati mbaya kwamba sisi ni wageni wa uandishi wa katiba mpya wa Tanzania. Ikitokea kwamba katika mchakato wa katiba mpya, kwanza mchakato wa katiba mpya huwa ni lazima ukumbwe na dhoruba, ni lazima. Hakuna nchi katika 41 Nilizopitia mimi nikiangalia michakato ya ujenzi wa katiba, sio tu kwa Afrika, nimepitia pia michakato ya ile ilikuwa Urusi ya zamani.
Muda wetu unaelekea mwisho kidogo eti.
Lakini katika hizo nchi hakuna nchi hata moja mchakato ulikwenda kama umeme unavyokwenda.
Sawa.
Kwa hivyo huwa ni lazima kuwe na utaratibu na vyombo vya namna ya kutatua migogoro ya
Okay. Kilichotokea Ukawa wakatoka, sio?
sio tu Ukawa.
Naam.
Ukawa walitoka, wawakilishi wa asasi za kiraia baadhi yao walitoka, lakini muhimu zaidi alitoka kwenye ukumbi ule mkuu wa timu ya uandishi wa katiba kutoka Zanzibar, mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar naye alitoka.
Walitoka. Sawa. Sasa katika uzoefu wa masuala ya uandishi wa katiba, tukio kama lile ambalo umeliita dhoruba likitokea, nini kinapaswa kufanyika?
Ni lazima sheria ya mabadiliko ya katiba ilitakiwa iwe imesema wa chombo gani kitakuwepo kuweza kuwaita na kuwaweka mezani pamoja, waweze kueleza yale malalamiko yao ili yaweze kutatuliwa.
Iwe imesema uharmonize. Nakushukuru.
Kwa kuwa haikuwepo hiyo, katiba hii pendekezwa inaonekana machoni kwa wananchi kama ni katiba ambayo ilipitishwa na sehemu ndogo tu, labda wajumbe walikuwa wengi, lakini labda wa itikadi moja
Kwa manake kamati hiyo inayopendekezwa itabidi ifikirie upya.
itaweza kuchukua hii na nyaraka nyingine kuweza kuoanisha na kuzalisha moja.
Sawa. Nakushukuru. Kwa sababu muda wetu unaelekea mwisho sana, kuna hoja moja ambayo natamani nisikie maoni yenu.
Naam.
Chadema kwa mara nyingine hawajaonekana kwenye mkutano wa vyama vya siasa. Wewe ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasia.
Naam.
Inaleta mashaka tena kwenye mchakato huu, hakuna umoja fulani.
Mimi nashukuru kwamba Chadema walishiriki kikamilifu katika mkutano wa TCD wa kujadili masuala haya ya katiba kuelekea masuala ya mabadiliko ya hali ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Walishiriki kikamilifu na maazimio ya mkutano ule ambayo kwa kiasi kikubwa yanafanana na maazimio yaliyojitokeza katika au hoja zilizojitokeza katika mkutano wa baraza la vyama ulikuwa unafanana. Na mimi binafsi nilizungumza pia na mwenyekiti wa Chadema. Wamekuwa na hoja, wamekuwa hawashiriki katika shughuli za msajili kwa muda. Nadhani pana hatua zinachukuliwa zinafanyika, na hatua kwa hatua watakuja kuweza kushiriki. Kwa vizuri, na sisi sote tulitaka waweze kushiriki katika mkutano ule, na ilikuwa vizuri sana kama wangeshiriki, lakini wangeshiriki.
Ingekuwa vizuri kama wangeshiriki.
Hawakushiriki, lakini mawazo yao pia yalifika pale, kwa sababu mimi nilipata
Lakini yanakuwaje na nguvu, yanakuwaje na uhalali wakati hawakufika?
sasa uhalali ndio hivyo, ni kwamba hizi ni mchakato wa kisiasa kwamba viongozi lazima watazame, maana unaweza kujikuta kwamba mambo umefanya maamuzi ndani ya chama na pamoja na wewe unafikiria kwamba labda ni vizuri kuweza kushiriki katika shughuli hizo, lakini pia unahitaji chama chako muweze kwenda pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo ukasita kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakaleta mtafaruku ndani ya chama.
Sawa, nakushukuru.
Lakini tunatoa wito, na sisi tulikuwa tunatoa wito wakati umefika waweze kushiriki katika shughuli hizo, na sauti yao itaongeza nguvu katika mambo ambayo tunayo yahitaji yafanyike.
Kwa maneno machache sana, Kibamba, wangeshiriki nini ungekiona cha tofauti?
Mimi nadhani kwamba wangeshiriki, mkutano ule ungeweza kufaidika zaidi. Si kweli kwamba mkutano ule haukufaidika, lakini uwepo wao ni chama kikubwa kabisa cha siasa na wanao wanachama wengi ukilinganisha na vyama vingine isipokuwa CCM. Na pia waziri mkuu mstaafu Cleopa David Msuya akihojiwa hivi juzi aliwalinganisha Chadema kwa uchambuzi wao na hoja zao, akasema wanazidi wengi. Kwa sababu hizo nadhani mkutano huu ungeweza kuwa ulifaidika sana. Hata hivyo nadhani kwamba mawazo yao yamefika kwenye mkutano ambao hawakuhudhuriwa. Hawakuhudhuria, lakini mawazo yao yalifika. Na nimpongeze msajili wa vyama.
Nguvu ya uhalali wake.
Nimpongeze msajili wa vyama na baraza la vyama vya siasa kwamba waliamua. Profesa ameieleza kwa unyonge sana, lakini Mkutano ule huu wa msajili wa vyama uliamua kuingiza kwenye ratiba mwenyekiti wa TCD asome mbele ya rais mapendekezo makuu yaliyojitokeza kutoka kwenye mkutano ulioandaliwa na TCD ambao Chadema walishiriki kwa umakini na kwa nguvu zote kabisa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo naweza kuona mapendekezo yale sasa yatakapotoka yanayokwenda kwa Mheshimiwa Rais, naamini kabisa yatakuwa yamebeba sehemu kubwa ya mawazo ya Chadema pia.
Yatakuwa amebeba na mawazo yao. Nakushukuru sana Deus. Nakushukuru sana Deus Kibamba. Deus Kibamba, mjumbe wa Jukwaa la Katiba ama JUKATA kwa ufupi. Asante sana kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Hoja hiyo inatufikisha mwisho kwa sababu muda hauturuhusu sana kuendelea. Nikushukuru sana Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia na mwenyekiti pia wa Chama cha Wananchi CUF. Tumekuwa naye pale mwanzoni kidogo Dennis Konga, mchambuzi wa masuala ya siasa, ambaye kwa bahati mbaya hatukuweza kuendelea, na mwanzoni niliahidi kwamba tungekuwa naye Anna Henga, ambaye pia kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo hatukuweza kuendelea. Huyo alikuwa ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nikushukuru sana kwa hoja ambazo tumezisikia hapa kuhusiana na kilichotuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeni, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.